Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wakenya, Wakenya. Kwa hiyo mmeamua kuchukua ambulance. Mmechukua ambulance, mtaendea nini hospital? Mmechukua ambulance kwenye maandamano, mtaendea nini hospital? Mnachukua magari ya washa, sawa, mnaoga. Sasa mnachukua ambulance, mtaendea nini hospital? Na mnaendesha, aisee Kenya hapana Kenya. Kenya mimi nawaogopa aisee. Kwa hiyo mmechukua gari za ambulance, mnaendesha nyie. Yaani baada mmeshachukua gari za washawasha, mnaendesha na mnaoga maji ya washawasha. Maji ya washa mnaoga. Wamewaongezea ile sijui pilipili, sijui nini ya washawasha, but still mnaoga na mnapigia na mswaki. Hey. Na saa hizi mmechukua zile tear gas mna you people hapana. Kenya. Kenya nahisi ni dunia nyingine. Kenya is another world kabisa. Kenya sio dunia yetu. Kenya ni dunia nyingine. Please, tunaomba Baraza la Afrika tuitoe Kenya, tuihamishe, tuipeleke Europe. Tupeleke Kenya Europe. Kenya is not from Africa. Tumekubaliana. Kenya is not from Africa. Kenya, hapana. Nanyosha mikono nyie. You guys are not afraid. Ay, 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 ay.
Bro, hata kama imekuuma mimi kuwasifia Kenya kwamba Kenya ni nchi pekee inayoweza kufanya maamuzi ya kipekee yake Afrika nzima, basi usingekuja na hii comment inayozidi kudhihirisha kwamba Watanzania ni wajinga kuwahi kutokea duniani. Just imagine Wakenya wanatembelea kwenye comment wanakutana na hii comment hivi, nadhani unatuweka kwenye kundi gani sisi Watanzania? Si tunaonekana kama ni wapumbavu, hatutumii akili hata katika kufikiri? Au Nigeria unaozungumzia wewe kwenye nchi zinazoongoza kwa uchumi Afrika, hata kwenye tatu bora hawapo. Hebu nenda Google basi kabla hujajibu majibu yako ambayo wewe unaongea hapa. Ni kweli unataka kuwaponda Kenya, kuwasifia Nigeria, but haina maana ya kwamba eti Nigeria wanaongoza eti ni namba moja kwa uchumi Afrika. Sikatai kwamba Nigeria wamewazidi Kenya kiuchumi, but sio namba moja please. Naweza nikakutajia nchi 15 zinazoongoza kwa uchumi Afrika. Msije mkatuona tupo TikTok basi mkajua hakuna kitu tunachokijua kuhusu Afrika au mambo yanayoendelea hapa Afrika ni kwamba hatuyajui. My dear, tunayajua na tunayafuatilia. Nchi ya kwanza inayoongoza kwa uchumi Afrika ni hiyo ambayo umeikataa, Afrika Kusini. Hiyo ndio inayoongoza kwa uchumi. Nenda Google, andika nchi inayoongoza kwa uchumi Afrika 2025. Ya kwanza ni Afrika Kusini, ya pili ni Egypt, ya tatu ni Algeria, ya nne ndio hiyo Nigeria unayozungumzia wewe. Hiyo ndio namba 4, hata kwenye tatu bora haipo, inashika namba 4 Nigeria, namba 4. Si tunaelewana? Namba 5 ni Morocco, namba 6 ndio Kenya, namba 7 ni Ethiopia. Si tunanielewa? Namba 8 ni Angola, namba 9 ni Ivory Coast, namba 10 ni Ghana, namba 11 tunashika sisi Tanzania. Tumeshika namba 11 Tanzania Afrika. Namba 12 ni Congo, namba 13 Uganda, namba 14 ni Tunisia, namba 15 ni Cameroon. So usitake kunidanganya ukaniona mimi zuzu au zazwazwazwama sijui zazama sijui au mumu, ukaja ukanidanganya kwa vikomenti vyako vya kijinga. Ulitaka kuwasifia Nigeria, okay, wasifie Nigeria, lakini usituambie vitu vya uongo. Usituambie vitu vya uongo kana kwamba hatuna tunachokielewa. Tuna vingi tunavielewa, ni vile tu tunaamua kukaa kimya. Ai jamani, au Nigeria wenyewe sasa wanawapa saluti Kenya. Fuatilia peji za Nigeria, wanawasifia Kenya kwa vile wanavyovifanya. Wanasema kabisa kwamba wanafanya vitu ambavyo Afrika hawawezi kuvifanya, lakini wewe umekazana tu, umekaza mishipa ya mdomo kusema kwamba oh, Nigeria Kenya hawana kitu chochote kiko ni hapana, hapana, tuongee ukweli, tuongee ukweli. Kenya wanafanya vitu vya kitofauti. Tunaitetea Tanzania, kuna wakati tunashindwa namna ya kujitetea sisi wa Tanzania, kwa sababu tunaweza tukajitetea, kesho linakuja kutokea tukio la kutuaibisha zaidi. Yani tunashindwa namna ya kuitetea Tanzania, na ndio maana asilimia kubwa peji ambazo zilikuwa zinaitetea Tanzania zimepunguza kasi, kwa sababu Tanzania haiteteleki. Yani ni nchi ambayo sijui niseme kwamba haisaidiliki, yani sijui niongee lugha gani nyepesi naweza ukanielewa. Ni kwamba tumepitwa kila kitu na Kenya. Yes jamani, hapana, tuongee ukweli. Hata ukiongea vipi ni ukweli ambao nimeuongea. Kwa hiyo usilete hadithi zako za abunuwasi hapa tukuone kana kwamba unajua kila kitu wakati haujui kitu. Nenda Google kabla hujajibu maswali yako ambayo tunakuuliza uko kwenye comment. Nenda Google angalia ndio uje utujibu hapa.
Ai, mimi umeshaniboa tayari. Okay my dear, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ukishaona mimi naongea pumba, basi ujue wewe unayesikiliza ni kuku. Na ukishaona mimi naandika pumba, basi ujue wewe unayesoma ni kuku. Kwa sababu siku zote kuku huwa anatazama kila kitu kama ni pumba. So I don't have time to fighting with kuku. Sina muda wa kubishana na kuku. Na kama Nyerere angejua kutatokea vijana wa hovyo katika kizazi hiki hapa, asingediriki hata kupigania uhuru wakati wapo. Angeachaga tu bibi zetu waendelee kubakwa na wazungu huko, watuletee mbegu hata za kichotara za kizungu, huenda tungefuata hata akili za babu zetu huko wazungu, kuliko ni kuwa na mtu kama una likichwa likubwa naipa tu shingo mzigo, kwa sababu kichwani mwako umejaa mavimavi, hata kufikiri unashindwa kufikiria vizuri. Pale kibani hicho kiongea mimi ni kipi? Kuambia ukweli. Kuambia ukweli ndio kosa langu mimi hapa. Shida yenu mnasikiza kwa masikio ya chuki na roho mbaya na kutokuelewa na ugumu na kutokuwa na akili. Ndio maana mnaona kila kitu ninachokiongea mimi ni pumba. Sikizani niwaambie kitu kimoja. Wakenya, japokuwa nyie mnatuambia kwa kauli ngumu, mnatuambia kwa matusi, lakini ni lazima tujifunze kuelewa na kutambua, kwa sababu hamfanyi hivi kana kwamba hamtupendi. Mnafanya hivi kana kwamba tujitambue, tuwe sawa na sisi tuwe katika watu ambao wanajielewa. Tatizo letu tunakaza fuvu kubishia ukweli, na siku zote ukweli hauwezi ukaubishia, na siku zote maji na mafuta atajitenga tu, na maji yameshaanza kujitenga na mafuta yameshaanza kujitenga. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni kwamba inyeshe ili tuone wapi panapovuja, kwa sababu tumekuwa ni wajinga ambao yani nashindwa hata kujielezea ni ujinga wa kiasi gani. Yani mtu unajaribu labda kutumia yani labda kauli ngumu kwamba watu wakuelewe, waondokane na ujinga ambao walikuwa nao, yani tuondokane na ule ujinga ambao tulikuwa nao, lakini bado watu wanaona kama tunaongea pumba. Wakenya, endeni kutupa kwa kauli ngumu hizo hizo, ikiwezekana mvuke na mipaka, mtu hadi vichwa vyetu vikae sawa, yani hadi akili zetu zikae sawa, kwa sababu tumekuwa ni watu ambao hatutaki kuelewa kwa haraka haraka. Sio kwamba wanafanya hivi hawatupendi. Watu wanatupenda, ndio maana anatuambia kwa kauli ngumu hata za matusi. Wanachotaka wao ni sisi tuelewe, tuwe katika misingi ambayo wanadamu wengine wapo nayo. Ai, jamani, tumekuwa ni watu ambao hatutaki ukweli, tunautupia mbali ukweli, tumekazana tu, yani mambo tunayoyataka ni ya kijinga tu. Simba Yanga, Simba Yanga, huku mama vitu gani? Ni vya hovyo tu, lakini vitu vya ukweli na maana hatuvitaki. Endeni kutuambia kwa lugha hizo hizo, ikiwezekana tukana, tukana kila mtu, tukana hata mama zetu tukana, lakini ukweli tuusikie na tujue, vichwa vyetu vifunguke. Wapumbavu nyewe ndio mnaotuharibia Tanzania, tunaonekana kama ni watu wa ovyo kwa ajili yenu wenyewe wajinga.
Oya wauni, wauni wangu kutoka Kenya. Ni aibu na ni aibu kubwa sana maandamano ya kulilia haki ya Albert Ojwang. Wewe kama kijana unalipwa peanuts, unalipwa 200 kucause chaos, kuleta vurugu, kuibia watu, kuvunja stalls za watu, kuvunja maduka, kuharibia watu biashara, ili ionekane si watu wanaandamana, ni magoons na ni wezi wako kwa streets. Shame on you and shame on you and shame on you. Eh? Wewe sasa wewe ni kijana aina gani? Kijana mwenzenu ameuawa kinyama, haki yake inafaa itendeke. Watu wa Kenya wote wanalilia haki itendeke. Wewe kama kijana unalipwa kucause chaos and mayhem, kuibia watu, kuingia kwenye stores za watu. What are those? Huo sasa ndio uzalendo wa aina gani? Vijana tuamke, vijana tuwapa hapa wa games. Wacheni kuwa na tamaa ya hizo takataka. Those are penny. Eh? Ni uchungu kiasi gani kwa familia yake? What, leo ni yeye, ikikuwa ni wewe watu watafanyaje ama itakuwaje? Kama wewe kitu kama hiyo bado unakubali kuongwa kama kijana upewe 100 200 kucause chaos, kucause mayhem, kuibia watu kwenye maduka. Shame on you vijana, mwamke na for the first time tumieni akili majamaa.
Kenyans, tell us, how many protests do you have? Ugandans, these Kenyans must tell us how many protests they have. I remember as if just the other week they were protesting. Now, today, there was a protest. Then again, I'm hearing about tomorrow, there's another protest. Is it tomorrow? But there's another protest coming after this one. You guys better get what you're asking for.
Kenyans, you better get what you're asking for, because you guys are serious. You guys can protest. I've never seen people who protest like you guys. Kenyans, when it comes to protesting, I've never seen. Most guys, when they're protesting, they protest once. Maybe once in a year. Or maybe, yeah, most African countries, those guys protest like once in a year. Or even twice. But at most, you guys can even protest each and every week. Now these Kenyans, man, over what are they made of? Me, I pray they get what they want, kubanga. They are so serious and they are so determined.
Nchi ya Kenya ndio nchi yenye maisha magumu kuliko nchi zote za East Africa. Lakini pesa ya Kenya ndio pesa yenye nguvu. Unaona hii pesa, hii shilingi 100. Shilingi 100 ya Kenya ni sawasawa na shilingi 2000 ya Tanzania. Sasa haimaanishi kwamba wao ndio wana maisha mazuri sana. Hapana. Nataka niombe jambo moja. Uganda ndio pesa yao iko chini. Uganda iko chini zaidi kuliko Tanzania kwa pesa ya Kenya. Lakini maisha ya Uganda ni marahisi zaidi kuliko maisha ya Kenya, kuliko maisha ya Tanzania, kuliko maisha ya nchi nyingine za East Africa. Kwa nini? Kwa sababu ya urahisi wa maisha, upatikanaji wa mahitaji ya mwanadamu. Kenya maisha ni very hard. Very hard, sio rahisi. Tanzania unaweza usifanye kazi ukaishi. Uganda unaweza usifanye kazi ukaishi. Yaani Uganda unaweza ukapewa hata mke bure tu. Unaenda sehemu unaambiwa bwana mimi nataka mke, ukapewa bure. Sasa East Africa tukiungana, kama nchi za East Africa tukiungana, tunaenda kwa haraka sana. Unaona hizi trucks hizi. Hizi trucks zote hizi ni za mizigo. Kuna maelfu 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 ya matrucks yako kwenye boda za Namanga, Sirari, kule Migori za Uganda, zinapeleka vitu Kenya, raw materials zinaenda Kenya, kwa sababu Kenya imeadvance zaidi kwenye viwanda, wana teknolojia, wana supervision management yao ni kubwa sana, lakini kwenye uzalishaji wa mashambani bado hawana uwezo mkubwa kwa sababu ya sehemu kubwa ya Kenya ni jangwa. Sasa tukiweka masuala ya kugombea vyeo kwamba nani atamtawala nani, nani atamuongoza nani, tutafika mbali sana. Unajua Marekani wameendelea na ni taifa kubwa kwa sababu ya kuungana wao kama nchi zaidi ya 50. Sasa sisi huku Afrika tunaogopa ogopa, tuna wasiwasi kwamba nani atamtawala fulani, sijui kabila gani itaongoza wengine. Hayo ndio mambo yanayoturudisha nyuma. Hai kama tukiungana, hizi foleni za kwenye maboda zisinge kuwepo. Magari yanakaa, magari maelfu, magari yanakaa wiki, wiki mbili. Poteza wastage of time. Kwa hiyo tungekuwa tuna flow nzuri ya watu hao wanatoka hapa wanafanya biashara hapa, au wanatoka hapa wanafanya, tungefika mbali. Na hii idea ilikuwepo toka siku nyingi sana. Ilikuwepo toka miaka zaidi ya 60 wakati wa uhuru. Tukiungana tutafika mbali. Watu wasiogope wala watu wasianze kusema oh, kutambiana kwamba sisi pesa yetu ina nguvu sana. Pesa ya Kenya ina nguvu sana, lakini maisha yao ni magumu kuliko maisha ya East Africa zingine. Uganda ndio na maisha marahisi zaidi kuliko nchi nyingine za East Africa. Uganda, yeah. Sasa urahisi wa maisha ni nini? Ni kupata unachokitaka. Hiyo ndio urahisi wa maisha. Wala sio kuwa na mabarabara, kuwa na malami, kuwa na magorofa marefu. Huo sio urahisi wa maisha. Kwa hiyo tukiungana tutafika mbele, tutaenda kwa kasi ya ajabu, supersonic speed. Hiyo ni mambo ya kiuchumi ambayo unaweza usielewe, maana watu wengine hawajui uchumi, wanabisha tu. Comment section kubisha tu. Weka comment yako hapo haraka.
Ladies and gentlemen, habari gani? Natumaini mko poa. Sasa ndugu zangu wa Kenya na ndugu zangu wa Tanzania, naomba tusaidiane kitu kimoja. Ndugu zangu wa Kenya, kwanza niwape pole kwa yale mambo mmefanya leo CBD. Ndugu zangu wa Kenya, vijana Gen Z, naomba mpunguze kwenda kwa street. Nawaomba tu, sio kwamba ni lazima, nawaomba kwa sababu mnaiangamiza Kenya yenu wenyewe kwa mikono yenu. But sio kitu ambacho nitaka niwaambie, lakini vijana ni nguvu ya taifa. Ili mbadilishe hali ya nchi yenu, mnatakiwa uchaguzi ujao vijana wengi muende bungeni kwa ajili ya kwenda kubadilisha na kuongea vitu vya msingi, lakini sio kwenda mtaani kuvuruga nchi, sio kwenda kufanya maandamano. Huu ni wakati wa vijana wa Kenya wanaohisi wana nia ya kuwa viongozi kuenda kupigania UMP, ugavana, waingie kwa parliament, si ndio? But it's not my thing. Kitu ambacho nitaka nikwambie usiku wa leo ambaye unanitizama Mkenya, kama kuna Mkenya anatizama hii video, na kuomba Huu sio wakati wa kwenda kuharibu vitu ambavyo mmejenga wenyewe. Vitu mnavyoviharibu kwa street sio vitu vya rahisi, ni vitu vyenu nyinyi wananchi. Kwa hiyo kwa kufanya maandamano na kuvuruga hamumkomoi Ruto, mnajikomoa wenyewe, kwa sababu pesa zenu za kodi ndio zinaanza kununua hivyo vitu. Kwa hiyo kwa mnachokifanya mnajikomoa wenyewe, hamumkomoi rais wenu. Kwa hiyo ondokeni kwa street. Wakati umefika wa vijana kujitambua na kupigania kuenda kuwa ma MP na kuenda kuwa member of parliament, kwenda kuwa magavana na kwenda kutoa speech na kutetea wananchi, lakini sio kuenda kwa street. Lakini kitu ambacho nilitaka nikiseme usiku wa leo ni kwamba kuna kijana mmoja yule ambaye alikamatwa na kusemekana ni mwizi Mombasa, ambaye alikuwa analia sauti kama mbuzi, alikuwa analia sauti sio kama nyoka, analia sauti kama wanyama, aliyekuwa amehojiwa na Oga Obinna, nikaahidi nitamsaidia. Oga Obinna alifanya kitu kizuri, akamwagiza kijana kwa basi, kijana hana simu, akanitumia namba ya kijana ambaye ndiye kampatia mtoto aje naye, lakini yule kijana kila nikimpigia nikimuuliza kuhusiana na mtoto kafikia wapi, anipi ushirikiano. So at this time sijui kijana yuko wapi, sijui anafanya nini, na alishaagizwa Tanzania. Kwa hiyo natamani nimuone kwa sababu aliagizwa ili aje nimnunulie baadhi ya vitu vya shule, apelekwe shuleni, apelekwe na msaada nyumbani, kwa sababu alisema kwao hata sufuria ya kupikia hawana. Kwa hiyo aliondoka Tanzania akaenda Kenya, kituo cha polisi, kujifanya yeye aliiba mbuzi kwa Mkamba aende kwa Ukambani. Sio kwa sababu alikuwa mwizi, no. Alifanya vile kwa ajili ya kupata nauli ya kufika Ukambani. Nataka kumsaidia yule kijana, na Obinna akamtuma kwa basi, lakini yule kijana ambaye alikabidhiwa, yule kijana hatoi ushirikiano. Kila nikimpigia simu nikimuuliza, namtumia majina ya yule kijana, hajibu. Jana nimemtumia mpaka picha ya kijana, hajibu. So namuhitaji huyo kijana, namtafuta. Kwa yoyote ambaye atakuwa na taarifa zake, share hii video mara nyingi iwezekanavyo. Wakenya na wakubali na wapenda Gen Z. Najua msikii lakini nawapenda, lakini msiende kwa street. Please, mnaiharibu Kenya wenu wenyewe. Naipenda Kenya na natamani endelee kuwa nzuri, lakini msiharibu kwa kwenda street kufanya kuprotest. Tumeelewana? Have a nice day.
Wakenya mtanimaliza. After Ruto kusema ya kwamba anataka kujenga church pale State House, Waislamu pia wamesema wanataka kujengewa mosque hapo hapo State House, wasiachwe nyuma. Na isitoshe, hata hiyo sio issue. Walevi wamesema wanataka baa ya pombe na bezi ya jaba pale pale State House. Yaani hakuna mwenye anaachwa nyuma, eh? Walevi kama sisi pia tumejitokeza, tumesema ya kwamba tunataka baa ijengwe pale State House. Na bezi ya jaba tu nzuri, eh? Tunachana tu polepole na sisi pia. Sasa kila mtu anachapa shughuli yake, unaona eh?
We, sasa tuseme ingekuwa ni Tanzania amekuwa amechoma jela. Juu hawezi choma, tuseme tu angekuwa amechoma. Najua ungesikia hivi. Haya basi, njooni hapa. Nani kakichoma kituo cha polisi yani? Nani kakichoma kituo cha police station yani? Lakini na Kenya unajua utasikiaje? Hapa hata mwenye alichoma hatumjui, utasikia tu hivi. Hata jela yenyewe ndio iko na makosa. Kiberiti ilikuwa kwa nyumba, jela ikaendea kiberiti. Kufika station, jela ikajigongesha kwa ukuta. Vile Albert alijigongesha. Jela ikachomeka. So utashika nani? Kenya bwana, masaa ni chache, vitu ni mingi.
Wakenya, I have an announcement for you guys. Kwa hiyo mkuje. Nitaka niwaambie hivi Wakenya. Since you guys mnasema kwamba sisi ni waoga, ni kweli sisi ni waoga. Hatukatai, sawa, sisi ni waoga. Lakini nyinyi si waoga. Nyinyi hamuogopi chochote. Ni kweli. Mimi kama mimi ni muoga, na ndio maana nawajibia nikiwa huku nchini kwetu, kwa sababu kweli mimi ni muoga. Mimi hapa nilipo sitaki kutenguliwa hata kucha yangu. Lakini mimi nilikuwa na ombi mmoja kwenu. Kwa vile nyinyi sio waoga na ni watukanaji wazuri, Nilikuwa naomba kwa sababu mnavyotujibia mbali sisi hatusikii. Nilikuwa naomba sio no Gen Z sio no nini, mje huku Tanzania. Hayo matusi hayo na hivyo vichambo mje mvichambie humu, sio mbalimbali hivyo, maana fimbo ya mbali haiui nyoka. Ingefaa mje huku Tanzania huku, mje mtukanie humu humu, hizo fujo mje mzifanye.
Yaani Kenya wako ahead of time. Tulikubaliana maandamano 7/7 tarehe 7, sasa nyie tarehe 6 mshajikusanya, mmetoana wapi? Usiku mmejaa mjini kati, mmelalaje? Alikuwa mmelala mmesimama. Ai!
Tushafika. Leo tunalala mjini. Wafunge mahali wanafunga, lakini wajua wanatufungia ndani.
Aya, lile party lilofanyika Mombasa hapo Summer Tides out of the blue moon, mwanangu, likapigwa goma la Ruto must go. Acha watu waanze kuruka.
Enyewe enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe enyewe Ruto must go.
Basi party imeisha mwanangu, anaenda kupanda SGR, wanaambiwa si mmesema Ruto must go, sasa tafuteni namna ya kurudi nyumbani kwenu. SGR imefungwa. Wafanyabiashara wa mjini kati Nairobi wakaona we usutanie, wameongeza mageti kwenye maduka yao kwa sababu wanajua kesho 7/7, yani leo sasa ni kinanuka, watu wako busy, wengine wamehamisha bidhaa zao mwanangu, wamesema wewe hatari.
Bora zaidi za kiusalama.
Haya, waziri huko akasema oya, yani wafanyakazi wa serikali 7/7 ingieni kazini. Hamna mtu kukwepa kazi hiyo 7/7.
Tomorrow, Monday, is not a public holiday. We are expected across the Republic of Kenya to be in our offices.
Watu wa mabenki wakasema we usitutanie, taarifa tu zimetoka juu kwa juu bana, mtafanyia kazi nyumbani, maana 7/7 huku ni pagumu.
Baadhi ya waajiri wakiwemo muungano wa benki nchini wameamuru wafanyikazi kufanyia kazi zao nyumbani au kwenye ofisi zilizo nje ya jiji la Nairobi.
Kenyans, Malawi wametuita na tumeitika wito. 16 September tuko Malawi. Ambia huyo mtu wa Malawi one term, one term. Na sisi tutamkimbiza kama baiskeli, eh? Goodbye. I going Malawi. Goodbye, I going. Alafu tukifika Malawi, msianze hiyo kierere mlifanya kwa jirani. Unajua karibu tujulikane. Juzi juzi tukienda kuokoa jirani karibu tujulikane. Na huyo unajua huyo mtu angetujua angetusambaratisha. Huyo anaga mkicheko, achezi. Huyo anakusambaratisha one term. Eh? Tunakuja Malawi September 16th. Ambia mtu wa Malawi one term. Goodbye. I going.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.